Mfalme wa muziki wa Bongo Fleva siku hizi anajitahidi kadri ya uwezo wake kukaa karibu na mashabiki zake, na kama anavyojua kwamba hawezi kutoa kazi kila siku kutokana na kazi za ukurugenzi, huku media, huku tena CEO wa lebo, huku tena yeye mwenyewe inabidi awahudumie mashabiki zake. So ameamua kutumia mitandao yake ya kijamii kukaa karibu na mashabiki. Siku hizi King anaingia live wewe. Alikiba hazipiti siku tatu huyo hapa live. Yuko zake Canada sasa hivi. Aliingia live na akaweka wazi kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa yeye kufanya ngoma ya pamoja na Harmonize, lakini pia anajifikiria kufanya ngoma nyingine na S2KIZZY Zombie himself kwa sababu alishafanya naye kazi ya mwanzo, anaona kabisa ni nzuri, ina make sense. So yeah, jana alikuwa live na alikuwa live kwa ajili ya kuwa update mashabiki zake, lakini pia kufanya interview. Nikisema kufanya interview it means mashabiki wanamuuliza maswali na yeye anajibu. Na jana alichokizungumza kilikuwa ni kizuri kwa sababu alizungumzia pia sababu ya yeye kutoachia album mara kwa mara na kuachia single track tu. Kiba alikuwa live kama nilivyokuambia na akazungumza kwamba album inahitaji muda mrefu sana kuiandaa, inahitaji akili yako iwe pale, inahitaji muda wako na fedha. Sio kwamba anashindwa kuvifanya hivyo vitu, lakini why that wakati kuna uwezekano wa kufanya single track ambayo itakuingizia mapato mazuri pia kuliko album. Sio kwamba hatotoa album, anasema akitoa single nyingine baada ya hii aliyotoa na Billnass, basi atakuja na album, lakini alikuwa anaelezea kwamba mapato ya single track ni mazuri kuliko ni album, kwa sababu album inataka vitu vingi, inataka muda wako. Unajua album haiwi na ngoma mbili au tatu, inakuwa na mkusanyiko wa ngoma nyingi, so inataka energy kubwa na nini, lakini anajifikiria kutoa, ila ndo hivyo tutasubiri subiri, kwa sababu upande wa mapato pia single track ziko vizuri, lakini pia upande mwingine kuna mtu alimuuliza kuhusiana na kufanya kazi na Harmonize, akasema probably yes, watafanya kazi kwa sababu uwezekano upo, yeah. So anytime soon tunaweza tukasikia ngoma kati ya Harmonize na Alikiba. Lakini pia kufanya kazi na S2kizzy ambaye mara kadhaa tumeona akiwa anafanya kazi kwa ukaribu sana na Diamondplatnumz ambaye anatafsiriwa kama mhasimu kwenye biashara ya Alikiba. Actually ndio iko hivyo kwamba wanashindana kwenye biashara ya muziki. Alishafanya naye kazi si mara ya kwanza, lakini pia anatarajia kufanya naye kazi nyingine. Kama ulikuwa unafikiri labda zile alizozifanya zimetosha, na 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 na, you're wrong darling. They are coming together like with tracks. Lakini pia kitu kingine ambacho alikizungumzia ni ngoma za kundi lake Kings Music. Actually we all know kwamba Kings wamekuwa kimya kwa muda fulani. Kila mtu anatoa ngoma zake mwenyewe mwenyewe, so ngoma ya pamoja King alizungumza kwamba inawezekana, maana kilichokuwa kinamweka busy ni mambo ya media. Crown sasa hivi inafanya vizuri, so anajifikiria kuja kuachia kazi ya pamoja na ndugu zake wakina Abdukiba, Vanilla, K-Tuga pamoja na Tommy Flavour. And by the way, kitu kingine alichokisema ni kwamba hataki kumpa kolabo Vanilla sasa hivi kwa sababu anataka aonyeshe uwezo wake, msije mkasema amembeba and things like that, lakini anataka mumkubali, afu ile mumkubali moja kwa moja and then aje afanye naye kolabo. Guess what? Video hii inaeditiwa na Lanka Ting pamoja na kushutiwa na Lanka Ting. This is how we do. Your girl Sarafina Jerry is here.
Unayo onyeshe. Hola, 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 hola. Hello people. How you doing? Love from Kenya, how you doing? Mambo vipi? I see. Now, mwapigia leo nione mapokezi ya nyimbo umeipokeaje? Mmeipokeaje? Nione mnahitaji ngoma nyingine tena kwa muda gani kuanzia sasa. Nimetoa nyimbo ile video ya visualizer ya nani ya YouTube ili watu waweze kuona na mashairi jinsi nilivyokuwa nimeandika. So that was the plan, lakini the official video is coming. Official video is coming, nitawatupia hivi karibuni.
So ile nitaka nionyeshe unyama wangu pia wa kucheza. Watu wengi wamesema nyimbo wamependa. Eh? Nataka kujua je, nimecheza vipi? Eh? Naweza au niachane nayo mambo ya kucheza cheza? Kama siwezi basi tuachane nayo. Huyu mwingine anasema nilete nyingine na S2kizzy, S2kizzy, S2kizzy tena. Yeah, I'm ready. I'm ready kufanya kazi na S2kizzy tena ngoma zingine. Lakini pia kuna producers tofauti tofauti nimefanya nao. If you guys are ready, mtaweza kuisikia. Sina baya. Okay, album, kuna mtu nimeona anaulizia kuhusu album. Album kwa sasa hivi anytime, nikisema inategemea na free ambayo nitakuwa nao. Investment ya album ni kubwa. Na inahitaji utulivu kidogo, lakini nitakwambia kitu kimoja, ukitoa single na nyimbo moja inaweza kukuingizia hela at least inaweza kafika half of it, half of the album. Lakini ukitoa album unakuwa umespread nyimbo zile watu wanakuwa wanasikiliza, kwa pesa yake inaingia kwa muda mrefu, lakini inaingia kwa muda mrefu, inachukua muda. Lakini ukitoa single nyimbo inaleta pesa haraka. So hiyo ndio album na single. Kwa hiyo leo nimeanza kutoa single, I think nitatoa single tena and then album itafuata baadaye kidogo. Na naangalia maswali, swali ambayo nitaweza kujibu naweza kujibu sasa hivi. Kuhusu project ya wasanii outside. Yeah. Na plan ya kufanya collaborations hizo ziko na tumeshafanya makubaliano na wasanii wa nje international. Muda utakapokuwa umekaribia utaona collaborations zinatoka. Kuachia nyimbo pamoja na Kings Music. Yeah, hiyo ni moja ya plani yetu ambayo ilikuwepo katika mwaka huu, lakini nimekuwa busy sana na Crown. Kwa hiyo ikabidi kidogo nimalizane na mambo ya Crown. At least ni katika mstari, afu ndo nifanye mambo project za label ya Kings Music. Of course tutaifanya. Yes. Naona mmefurahishwa na nyimbo kwa kweli. Huyu anaambia mfalme toa ngoma mpya tutambe nayo. Huo hujasikia nyimbo, mwambieni huyo. Ngoma imetoka. Nataka nyimbo na Harmonize. Oh my God. Nyimbo na Harmonize, ah. Nyimbo na Harmonize. Inshallah. Inawezekana. Fallen Angel video, official video itatoka hopefully haipiti 2 weeks asipite. Kwa sababu nimeshaitengeneza tayari, nasubiria producers, directors kututumia. Hongera nyingi sana nimepata, asanteni, nashukuru, nashukuru. Lakini sio rahisi, sio rahisi kwa kweli. Sio rahisi ku maintain mpaka sasa hivi. It takes a lot of effort na discipline. So yeah. Kaka ngoma na Vanilla, wow. Vanilla nitafanya naye. Nataka jitafute kidogo mpaka mumkubali kabisa yani. Kimkubali kabisa mimi ndo anafanya nyimbo na King. Sitaki onekane kama mimi ndo nimempush katika struggle zake. Hapana, nataka jitafute Vanilla ili atakapojipata, hata kama nimefanya naye aendelee kuendelea kujipata yani. Tunataka uzungu kama uliofanya. Uzungu? Uzungu ndo nini? Nataka video isi tunagombana. Washa, nataka video. Video iko, video tayari inakuja hivi karibuni. Kituga yupo ana ngoma pia. Kituga tayari amefanya nyimbo na Ali. Babake itatoka hivi karibuni.
So stay tuned. Aha. Kaka Ngoma na Jay Melody. Hopefully maybe next itatokea pengine. King Kiba umeimba Crank, utaitoa lini? Ah, no, that's Crank. Ile Crank ni ile Sexy Mama. Ilifanyaga kidogo ka challenge kidogo, nilimbaga imbaga pale zamani. Sexy Mama, Sexy Mama, Crank. Ni kweli ni Crank. Na nadhani nitaimodify, nitaiweka kisasa zaidi. Naona kama niliimba zamani sana. King Kiba, tunaomba ufanye promotion. I'm doing my best. I'm doing my best, nafanya promotion. Video, nasubiria video itoke tuanze fujo mtaani. Yeah. English please, Senegal fans. Oh yeah, okay. I don't know what to say, but I would love my people, my East African people pia to understand what I'm saying. So I would love to talk both languages and I'll mix it up. Don't worry. This is about my new song releasing. I'm trying to figure out kwamba how did you get, you guys meipokeaje, nione if I have to add something or I have to release a new one recently baada ya hii, so please give me a comment nijue wa way forward ambayo inaweza kunifanya nikashawishika so that I can introduce another one. Yes. Ngoma na Davido hadi leo bado. Eish. Propaganda. Propaganda, guys. Yes, I would love to do ngoma na Davido, lakini kila mtu ana ratiba zake, so it's a matter of time. Hopefully, yes. Tunaomba msapoti kijana wetu Lomi Boy. I don't know him, sorry. Simjui huyo. Aha, Kiba tupe moja kuzingatia. You know, check it. Nahitaji maswali jamani, nijibu at least. Yeah? TV lini boss? Okay, TV Crown of course, yes, in this week. Tumekuwa tukifanya majaribio ya internet na nini, quality nadhani inapatikana vizuri, so tupo kwenye majaribio ya ku release ya channel yetu na tutawatangazia inapatikana katika namba gani, katika channel gani, katika kingamuzi cha Azam TV. So anytime from next week mtaanza kuona TV live. Yeah, mambo ni moto kwa kweli. US tunakumiss. At the moment niko Canada na show tarehe 7, so I'm in Canada, Toronto. I'm here already. Nazungumza na nyinyi, niko Canada right now. Location ya Crown Dar es Salaam inapatikana Mikocheni. Zanzibar tunapatikana pale Kiembe Samaki, unyama mtupu, Mlandege. Yeah. So yeah, karibuni. Are you in Canada for sure or what? What's the space in Canada? Of course, yes. I've got show Sunday. Yeah. Itakuwa Woodbine pale. So karibuni wote watu wangu wa Canada, Marekani na even Europe, if you wanna fly over, you are welcome. You are very welcome. So there's a performance itakuwepo pale ya King Kiba. I'm in Canada. Bonsoir from Belgium. Bonsoir. Bonsoir. Kaka, South Africa lini? Nimetoka South Africa last week. Yeah, nilikuwa South Africa, nimetoka kushoot video.